Nitoe mwito kwako wewe ulioko mahali hapa na wale wote wanaonitazama kwenye YouTube au kwenye WhatsApp kwamba huduma hii inakuhitaji wewe sana, inahitaji support yako. Watu wa ulimwengu huko wana akili sana, huwa wana support wana muziki, makampuni yanasapoti matamasha na wanafanya vizuri. Na kazi ya Mungu ili iende wakati mwingine wowote inahitaji watu wa kuisapoti kwa mawazo yenu, kwa michango yenu, kwa fedha zenu, kwa maombi yenu, ili kazi ya Mungu iende. Ndio maana hata Yesu kuna wakina mama, timu ya wakina mama ili sapoti huduma yake. Hata Paulo kuna timu ya watu wafanya biashara waliokuwa na uwezo walisapoti huduma yake. Hata wakina Bonnke huduma yake ilisapotiwa na watu. Kwa hiyo mimi nitoe mwito, kama unaona Bwana anakubariki kupitia huduma hii, hakikisha unafanya kitu kwa ajili ya Bwana. Tuna speaker tunazozihitaji, kuna video camera tunayohitaji, tuna booster tunayohitaji. Kwa hiyo Mungu akikupa neema, sikia kwamba wewe ni sehemu ya huduma hii ili jina lake lipate kubarikiwa. Haleluya. Ujumbe ambao Mungu amenipa kwa siku hizi 6 kuanzia sasa una kichwa chenye maneno yanayosema kumtii Mungu ni msingi wa kumpinga shetani. Kumtii Mungu ni msingi wa kumpinga shetani. Na maandiko tunayoyasimamia yanatoka kwenye kile kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya 4 na mstari ule wa 4 mpaka wa 8. Yakobo sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 8 nitasoma katika jina la Bwana. Anasema namna hii: enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Tazama mstari wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kitabu hiki kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Yakobo. Ni waraka wa Yakobo kwa watu wote. Waraka wa Yakobo kwa watu wote. Na Yakobo anawaambia Wayahudi ambao walikuwa wametawanyika sehemu mbalimbali, Anawaambia enyi wazinzi, anawaita wazinzi. Kwa nini? Kwa sababu wamemwacha Mungu aliye hai, wameacha uaminifu wao kwa Bwana. Unajua, mtu mzinzi kwa tafsiri haraka haraka ni aliyekwenda nje ya ndoa yake, kamwacha mmewe kenda nje, kamwacha mkewe kenda nje. Sasa mahusiano yetu na Mungu yanatafsiriwa kama mahusiano ya mtu na mke wake au mtu na mme wake.
Kwa hiyo unapomkosea Mungu na kutokuwa mwaminifu kwa Mungu, wewe Biblia inakuita mzinzi kwa sababu hujaonyesha uaminifu wako kwa Mungu wako, ukaenda kwa miungu mingine, ukaacha uaminifu kwa Bwana. Wewe ni mzinifu. Kwa hiyo Yakobo anawaambia hawa, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Ni kuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo anazungumza pale, alafu anasema mstari wa 7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Maana yake kwa sababu ya kukosa uaminifu wao walipoteza uhalali wa kumpinga shetani, walipoteza mamlaka ya kumpinga shetani kwa sababu ya kupoteza uaminifu wao kwa Bwana, kwa sababu ya kutokumtii Mungu wao. Kwa hiyo wakapoteza huo uhalali. Ndio maana anawarejesha, anawaambia mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Mtiini yeye alafu mumpinge shetani. Maana yake hamuwezi mkampinga shetani kwenye ndoa zenu kama hamna msingi wa kumtii Mungu. Hamwezi mkapata uhalali wa kumpinga shetani kwenye kanisa lenu, kwenye maisha yenu kama hamna msingi wa kumtii Mungu. Msingi wa kumpinga shetani ni kumtii Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Sasa ni ukweli usiopingika, ukweli usio na shaka yoyote kuwa uharibifu mkubwa sana unaotokea katika maisha ya watu unasababishwa na shetani. Angalia ndoa zinazovurugika, angalia huduma zinazovurugika, maisha yanavurugika. Uharibifu huo kwa kiwango kikubwa unasababishwa na Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu watu tumeshindwa kumpinga shetani. Watu tumeshindwa kumpinga shetani. Na ndio maana ukisoma kwenye Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na mstari ule wa 12, au ni kuanzia ule wa 11, anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mstari wa 12, kwa hiyo angalia hayo maneno, shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu. Tazama hayo, mwenye ghadhabu nyingi. Ghadhabu ni kama hasira hivi, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Ana wakati mchache tu. Mwandishi anasema mbingu huko washangilie huko mbingu, kwa sababu shetani ametupwa kutoka mbinguni, ametolewa mbinguni. Kwa hiyo anawaambia kule mbingu, anawaambia shangilieni nanyi mkaa humo furahini. Lakini anapoambia mbingu zifurahi, anasema ole duniani, ole kwa watu walioko duniani, ole wa nchi na bahari, kwa sababu ibilisi ameshuka, ameshushwa katika nchi. Na anasema hapa kwamba ana ghadhabu kubwa kweli kweli, kwa sababu anajua muda wake ni mchache, muda wake ni mchache. Kwa hiyo unaweza ukaona familia nyingi sana zinavurugika. Unaweza ukaona huduma nyingi sana zinavurugika. Unaweza ukaona maisha ya mabinti wengi sana yanavurugika. Unaweza ukaona maisha ya vijana wengi sana yanavurugika, kwa sababu shetani anaongeza pressure, kwa sababu anajua muda wake umekwisha, umebaki kidogo sana, unajua muda wake umekwisha. Kwa hiyo anaongeza pressure, anaongeza pressure ya kusumbua kanisa, anaongeza pressure ya kusumbua ndoa, anaongeza pressure ya kusumbua mabinti, anaongeza pressure.
Ya kusumbua vijana kwenye bangi, kwenye ulevi, anaongeza pressure kwa wanasiasa kuharibu taifa. Unajua ni pressure inaongezeka kulia kushoto, kwa sababu wanajua muda wake umekwisha. Ndio maana unaweza ukajiuliza kwa nini siku hizi ndoa zinavunjika sana. Sio swali la kujiuliza, unajua majibu yako, muda wa huyu jamaa umekwisha. Kwa hiyo anaangalia apite kwa mama au apite kwa baba, avuruge, unajua aondoke nao, kwa sababu muda wake umekwisha. Alikuwa anatafuta kuabudiwa kule mbinguni, lakini kule akashushwa. Kwa hiyo hakuna wa kumwabudu. Kwa hiyo anatafuta watu watakaomwabudu hapa duniani. Anakutengenezea mfumo wa maisha ambao kwa namna moja au nyingine yeye atakuwa anaabudiwa kwenye hiyo ndoa. Anakutengenezea mfumo wa maisha ambao kwa namna moja au nyingine maisha yako kama kijana yatakuwa yanamtukuza yeye shetani. Anakutengenezea mfumo wa maisha ambao kwa namna moja au nyingine hilo kanisa litakuwa ndio linamtukuza Mungu, lakini kutakuwa na element za ushetani humo ndani. Muda wake umekwisha, amebakiza muda mchache. Kwa hiyo anaingiza pressure kwa watumishi wa Mungu kuharibu huduma zao. Anaingiza pressure kwenye kanisa, unajua anawatikisa wazee wa kanisa, wanatumika kama maagent kuvuruga kazi ya Mungu. Anaingia, unajua, kwa watoto anawaharibu kwa sababu muda wake umekwisha. Biblia inasema ana ghadhabu, ana hasira ya kutosha. Sasa usipojua kumpinga, mimi nakwambia huduma haiwezi kusimama. Usipojua kumpinga, mimi nakwambia ndoa haiwezi kusimama. Usipojua kumpinga, usichana wako utadharauliwa. Usipojua kumpinga, huo uvulana wako utakuwa hauna thamani, kwa sababu shetani ana ghadhabu na wewe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Unajua hata mataifa yamevurugwa kwa sababu ya nguvu ya kishetani. Taifa limeshindwa kujua namna ya kusimama na kumpinga shetani namna hii. Shetani anapita kwenye nafsi za wanasiasa. Unajua shetani akishamkabidhi mwanasiasa ajenda ya kutekeleza kwenye nchi, mwanasiasa hajali ni watu wangapi watakufa kwenye hilo taifa mpaka hiyo ajenda ikamilike. Anambebesha ajenda namna hii. Kwa hiyo atakachoangalia hiyo ni ubinafsi wake, akifikiri ni yeye, lakini amepewa ajenda na shetani. Hajali hata watu wakifa, hajali hata damu ikimwagika, yeye anachoangalia ni kukamilisha ile ajenda yake. Oh, mimi nakwambia watu wa Mungu, lazima tufungue macho ya rohoni, tuwatazame wanasiasa namna hii. Mungu atasema na wewe kwamba unamuona mwanasiasa huyu, huyu amebeba ajenda ya shetani kwenye taifa lenu. Mkimwachia tunajua taifa lenu litaparaganyika. Kwa hiyo lazima watu wa Mungu wakae kwenye nafasi zao. Tukikaa kwenye nafasi zetu ndani ya kanisa, Mungu atakuonyesha watu wote waliobebeshwa ajenda za kishetani kuvuruga kanisa la Mungu, na tutakaa vizuri kumpinga shetani. Lakini mimi nakwambia, kama hatutakuwa vizuri kiroho, tutawaangalia wanasiasa, tutawachekelea tu wakati wanatuvurugia taifa letu. Wamebebeshwa ajenda za kishetani kuvuruga nchi yetu. Haiwezekani, mimi nakwambia. Lazima watumishi wa Mungu, lazima watu wanaomjua Mungu tukae vizuri kumpinga shetani kwenye mioyo ya wanasiasa, kumpinga shetani katika utendaji wake wa kazi kwenye nchi yetu, kwenye ndoa zetu, kwenye maisha yetu, kwa watoto wetu, lazima tumpinge. Maana Biblia inasema mpingeni naye atawakimbia. Hajakimbia, msiache kumpinga. Glory be to God. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Yaani kama Mungu angeniambia Undole leo unakufa, unawaachia ujumbe gani watoto wako? Yaani hii ndio ingekuwa message yangu kwenu. Yaani huu ndio ungekuwa usia wangu kwenu. Yaani ni ujumbe ambao unajua huwezi ukauacha upite hivi hivi tu. Ni ujumbe ambao utaokoa maisha yako. Ni ujumbe ambao utaokoa kizazi chako. Ni ujumbe ambao utaokoa taifa lako. Ni ujumbe ambao utaokoa maisha yako. Kwa sababu anayevuruga ndoa ni shetani, sio mumeo. Anaovuruga ndoa sio mke wako, ni ibilisi. Lazima ujue kumpinga. Glory be to God. Bwana Asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Sasa ziko sababu kadha wa kadha kwa nini watu hawampingi shetani. Kwa nini watu hawampingi shetani? Wanaruhusu uharibifu. Ziko sababu. Sababu ya kwanza. Na hizo ziangalie kwenye maisha yako. Kwa nini humpingi shetani wewe kwenye maisha yako? Hizi sababu zitakuonyesha jinsi ulivyo. Sababu ya kwanza ni kwamba watu hawaamini kama shetani yupo. Andika hiyo, takufafanulia tu utaelewa. Pamoja na wewe na mimi, watu hawaamini kwamba shetani yupo. Kinachowafanya watu wasiamini kwamba shetani yupo ni kutokuonekana kwa shetani, kwa sababu hawamuoni. Wewe unaamini kwamba mimi niko kwa sababu unaniona. Unaweza kusema mchungaji yuko kwa sababu unaniona. Watu hawaamini kwamba shetani yupo kwa sababu ya kutokumuona. Kinachowafanya wasiamini ni kutokumuona shetani. Hawamuoni kwa macho, na kama hawamuoni kwa macho, maana yake hayupo, na kama hayupo, maana yake hawawezi kumpinga. Unampingaje mtu ambaye hayupo? Unampingaje mtu ambaye humuoni? Unampingaje mtu ambaye humuoni? Bwana asifiwe sana. Lakini chukua hii, itakusaidia. Hata kama humuoni shetani kwa macho yako, lazima ufahamu kwamba shetani yupo. Hata kama humuoni kwa macho yako, nataka uelewe, pigia mstari kabisa kwamba shetani yupo. Na Yesu Kristo mwenyewe anasema kwenye Luka sura ya 10 mstari wa 18, Yesu anatambua uwepo wa shetani, anasema nimemuona shetani akianguka kama umeme, anaporomoka kama umeme. Yesu anatambua uwepo wa shetani. Kama Yesu anatambua uwepo wa shetani, wewe ni nani usitambue uwepo wa shetani? Wewe ni nani usitambue uwepo wa shetani? Sasa ndiyo maana watu wengi wanatushangaa sisi walokole. Tunaposema kwa jina la Yesu toka, mwachie, wanatushangaa, wanasema hawa wamechanganyikiwa, wanakemea kitu gani? Wanamkemea nani? Maana hawamuoni tunayomkemea. Hawamuoni. Umeona? Kwa hiyo wakikaa hawapati picha, wanasema hawa watu wamechanganyikiwa hawa, eh? Wanamkemea nani? Yuko wapi? Mbona tunaona hewa? Mbona tunaona upepo? Mtu mmoja mahali fulani akawa anasema hawa walokole wamezidi sana. Utakuta kwenye ibada anasema toka jini, toka pepo, toka. Hayo majini waliyaweka wao yako wapi? Yanaonekana yako wapi sasa? Nikamwangalia alafu nikamsikitikia sana. Unajua hapa si umeona nimesema Stella, kuna mtu anaitwa Stella ameitika akasema mwenyewe kwa sababu nimetaja jina lake, si ndio? Kwa sababu nimetaja jina lake. Nisingetaja Stella asinge response. Kwa hiyo unaposema pepo jini, pepo kuzimu, jini Maimuna, unataja jina lake mahali popote alipo, atachomoka. Atachomoka, ataitikia. Kwa hiyo tunapotaja tunaelewa nini tunafanya. Bwana asifiwe sana. Tunajua nini tunafanya. Kwa hiyo wao wanatushangaa, hawa watu wanakemea vitu gani? Kwa hiyo wanatudharau, wanatuona kama vile tumechanganyikiwa. Kama vile tumechanganyikiwa kwa sababu tunakemea vitu ambavyo havipo, hatuvioni. Lakini nataka nikwambie, na hii itakusaidia. Shetani ni roho. Shetani ni roho. Huwezi kumuona kwa macho yako. Kama unakaa unamsubiri kwenye ndoa yako Atatokea, hutakaa umuone maisha yako yote, hutakaa umuone. Kama unakaa kanisani unasubiri umuone shetani atapitia mlango gani, hutakaa umuone maisha yako yote. Shetani ni roho. Labda nikupe mfano vizuri kidogo. Shetani ni roho na Mungu ni roho. Usipotambua uwepo wa Mungu huwezi kumheshimu Mungu. Na ndio maana sisi Wakristo tunapokuja kufunga ndoa huwa tunavishwa nini? Pete. Tunavishwa nini? Pete. Pete hii inaombewa, inabarikiwa. Maana yake, maana ya pete hii sio kukupendezesha wewe uonekane mrembo saa ile umefunga ndoa. Pete inakwambia hivi, tambua kwamba uko na mke wako mahali popote ulipo. Unapaswa kumheshimu mke wako hata kama hauko pamoja naye. Pete inakukumbusha uwepo wa mmeo hata kama hayupo. Umheshimu na kumwonyesha uaminifu hata kama hauko pamoja naye. Glory be to God. Kwa sababu kama hautambui kwamba uko pamoja na mkeo, unaweza kufanya chochote. Kama hautambui uwepo wa mume wako, unaweza kufanya chochote. Kwa hiyo pete kimsingi inakupa uwezo wa kutambua uwepo wa mkeo, uwepo wa mume wako, kwamba muheshimu hata kama hauko pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Sasa shetani ni roho. Shetani ni roho, hauwezi ukamuona kwa macho. Unachoweza kuona ni matokeo ya ambacho shetani amefanya kwenye maisha yako, kwenye utumishi wako, kwenye ndoa yako. Hapo ndipo utajua kwamba kumbe kulikuwa na uwepo wa shetani. Ni kama vile upepo. Nani anaweza kuona upepo? Huwezi kuona upepo, ila unaona matokeo ya upepo, kwamba umeangusha miti, umeangusha sijui umeng'oa majani, umepeperusha upepo, hivyo matokeo ndio unayoona. Kwa hiyo unaweza ukayaona matokeo ya kuwepo kwa shetani kwenye kanisa lenu. Unaweza ukaona matokeo ya kuwepo kwa shetani kwenye maisha yako binafsi. Unaweza ukaona matokeo na yale matokeo yakakudhihirishia uwepo wa shetani kwenye familia yenu. Takupa mifano utaelewa. Kwa hiyo, kwa sababu watu hawauoni uwepo wa shetani, hawampingi. Na kwa sababu hawampingi, ndoa inaharibika. Na kwa sababu hawampingi, kanisa linaharibika. Na kwa sababu hawampingi, taifa linaharibika. Kwa nini hawampingi? Kwa sababu hawamuoni, hawamtambui pale, wanaona kama hayupo, kumbe ibilisi yuko katikati yao. Labda nikupe mfano. Angalia kitabu cha Marko Mtakatifu sura ile ya 4. Marko Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa 35 mpaka ule wa 41. Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka wa 41, anasema namna hii: Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa twaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa na shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado?
Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Bwana asifiwe sana. Yesu anawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wanaingia kwenye boti, wanaanza safari. Yesu akaingia chini ya boti huko akajipumzisha, amelala. Biblia inasema kukawa na upepo, dhoruba kali ikawa inapiga mpaka maji yakawa yanaingia kwenye boti. Chombo kinapepesuka namna hii. Wakaanza kupiga kelele kwamba Bwana mkubwa, tunaangamia, tunakufa, tunaangamia. Wakamuamsha Yesu. Yesu alivyoamka, tazama hayo maneno, alivyoamka Yesu, mstari wa 40, wa 39, anasema akaukemea upepo, alafu akaiambia bahari tulia. Ingekuwa leo hii wangemcheka sana Yesu, wangemwambia wewe umechanganyikiwa nini? Unaukemeaje upepo? Unaukemeaje upepo? Upepo unavuma tu, unaukemeaje? Unaongeaje na bahari kitu ambacho hakiongei, kitu ambacho hakisemi? Unaongeaje nacho? Maanake akaiambia bahari tulia, lakini upepo aliukemea. Kwa nini aliukemea? Yesu alimuona shetani kwenye umbo la upepo, kwenye umbo la dhoruba. Ile dhoruba haikuwa ya kawaida. Ile dhoruba ilikuwa na uvuvio wa kishetani. Yesu alimuona shetani kwenye ile dhoruba akiwapinga wasivuke kwenda ng'ambo, najua. Na alipogundua hilo, akampinga shetani, akakemea ule upepo katika jina la Yesu Kristo, akamwambia acha. Ule upepo ukakoma, akaiambia bahari tulia. Kwa sababu shetani alikuja katika umbo la upepo, lakini alitumia bahari kama nyenzo, kama nyenzo ya kuwafikia mitume na kile chombo ili aweze kuwaangamiza. Mitume waliona upepo, hawakumuona shetani. Mitume waliona tu dhoruba, hawakumuona. Kwa hiyo hawakujisumbua kukemea, hawakujisumbua kumpinga. Asante Mungu kwa sababu Yesu alikuwepo. Yesu asingekuwepo wangekufa. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa wanampinga shetani. Kwa nini? Kwa sababu hawakumuona, hawakutambua uwepo wake. Waliona upepo, hawakumuona shetani. Waliona dhoruba, hawakumuona shetani. Oh, mimi nakwambia Mungu afungue macho yako. Sio kila dhoruba inayopita kwako ni dhoruba ya kawaida, unajua. Dhoruba nyingine zinaletwa na mashetani, unajua. Kuharibu maisha yako, kuvuruga maisha yako, kuvuruga ndoa yako, ni dhoruba za kipepo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Kwa hiyo ile dhoruba haikuwa dhoruba ya kawaida. Lakini nani aliyeweza kugundua? Nani aliyeweza kugundua? Mitume hawakuweza kugundua. Na kwa sababu hawakuweza kugundua, hawakuweza kukemea. Watu wengi leo hii wanashindwa kumpinga shetani kwenye maisha yao. Wanashindwa kupinga nguvu za giza kwenye ndoa zao na maisha yao, kwa sababu hawatambui uwepo wa shetani. Kwa sababu hawatambui uwepo wa shetani kwenye ndoa zao. Wanaona ni mambo ya kawaida tu. Wanaona ni mambo ya kawaida tu. Lakini ziko nguvu za giza. John, shika hiyo, airekebisha.
Sio kila ugomvi unaogombana na mume wako ni ugomvi wa kawaida tu. Ugomvi mwingine iko nguvu ya kipepo ndani yako inayotaka kuachanisha, inayotaka kuwatenganisha. Sio kila ugomvi kanisani kwenu ni ugomvi wa kawaida. Uko ugomvi ambao unasukumwa na nguvu ya giza, unasukumwa na nguvu ya kichawi ili kuvuruga hii huduma. Sio kila vurugu kwenye taifa lenu ni vurugu tu za kudai demokrasia. Kuna vurugu ambazo nyuma yake iko nguvu ya kipepo, nyuma yake iko nguvu ya kishetani. Wale wanaotambua tu ndio watapinga katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Nasema msaada wetu ni katika jina la Bwana. Yes. Wanafunzi iliwashangaza sana, inakuwaje? Ni nani huyu hata upepo na bahari vinamtii? Hawakujua kuwa kulikuwa na nguvu ya Ibilisi katika upepo ule. Shetani alijitokeza katika umbo la upepo akitumia bahari kutimiza malengo yake. Kwa hiyo dhoruba nyingi zinazotupiga kwenye maisha zinakuwa zimebeba nguvu ya kipepo. Na kama mitume walivyoona upepo hawakumuona shetani, ndivyo hivyo hivyo kwenye ndoa zetu. Unamuona mumeo na humuoni shetani, unamuona mkeo ndio mwenye matatizo na humuoni shetani. Lakini mimi nakwambia, ukimuona shetani utaacha ugomvi na mkeo, utaacha ugomvi na mmeo, utapinga ile roho iliyo ndani ya mmeo, utapinga ile roho iliyo ndani ya mkeo. Hiyo ndiyo tatizo. Lakini mmeo hana shida, unajua mkeo hana shida, ametumika kama chombo, amebebeshwa ajenda ya kishetani na ameibeba utafikiri ya kwake, ameibeba utafikiri ya kwake, kwa sababu anapotaka kuvuruga anaingiza roho ya zinaa kwenye maisha ya mume wako. Alikuwa ni mtu mzuri tu, lakini anaingiziwa roho ya zinaa, au anaingiza roho ya zinaa kwenye maisha ya mke wako, au anaingiza roho ya kiburi. Ndio maana huwa tunasema ana pepo la kiburi, ana pepo la ujeuri, ana pepo la uongo, ana pepo la uchonganishi. Ni pepo, sio yeye. Ni mjumbe wa shetani anayempa kufanya kiburi ili kuvuruga hiyo ndoa. Ni mjumbe wa shetani anayempa kufanya kiburi ili kuvuruga maisha yake. Ni mjumbe wa shetani ndani yake. Tunataka kushughulika na roho iliyo ndani ya mtu, lakini kwa sababu hatujui, zinapigwa ngumi, unajua kiki kiki, utanitambua, utani kiki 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 kiki.